Mama, umekaa sana katika ulimwengu wa dawa. Kwa nini watu wa mawaidha wa kike ni wachache sana? Tunavyoona kasi ya wanaume wanazidi kuendelea kwa kutoa mawaidha. Kwenye upande wenu, kitengo chenu cha kuwadhalisha wengine mabinti, kuna huyo mfumo mnao?
Ndiyo, mfumo wa kuwazalisha mabinti kutoa mawaidha upo. Kuna aya ambayo Alkanja Muhammad kwamba alisema aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya billahi shaitani rajim, wa'tasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema shikamaneni kwenye ukamba umoja wala msifarikiani. Ni kwamba kuna tatizo ambalo liko la umimi na ubinafsi, kwa sababu tukitazama katika waanzilishaji wa dawa Burundi, kama vile hapa kwa kina Binti Bilali, Allah amrehemu Mama Fifi na ampe pepo kwa huruma wake, kwa sababu ni mwanamama ambaye alifanya dini akaizungusha vijijini mpaka leo. Nafikiri mpaka kutoweka kwake dini bado inaendelea vijijini, kwa sababu alikuwa na moyo wa kuwahamasisha watu kuupenda Uislamu. Ni kwamba hapa Bujumbura niseme kuna kitu kimoja, labda ni kwa sababu ni kwenye mtandao, naweza nikatupa lawama kidogo. Burse za wanawake ziko chini ya meza, kwa hiyo wanawanyima wanawake burse za kwenda kusoma nje. Kwa hiyo mimi naweza nikajipa mfano hata mimi ambaye niko hapa. Ukitazama katika wasomi wa nchi, mimi ni katika ajili ya 80, nimesikia wamesema markazi 84 ndio imefunguliwa, markazi imefunguliwa, mimi niko pale, nimeshakuwa binti wa kutosha, yani kwenda kuifungua markazi nilikuwa niko pale. Unataka kuuliza kwamba hawa ambao wanapita nyuma ya milango, burse zinapita nyuma ya milango, nyuma ya mifuko, wanapeleka watu wanawake kwenda kusoma nje, je, nini watakuja kusaidia katika nchi na hali ya kuwa hawakwenda kihaki? Na ndio maana unaona kasi ya dawa kwa wanawake ni ndogo. Alafu vitu vingine, wanamume wa katika nchi yetu wanapenda kushirikiana na wanawake katika michango, lakini katika kusema hawa wanawake tuwaelimishe, na sisi wanamume tunaweza tukawa hatupo, wao wakaendeleza mambo yao, ni kwamba hakuna, ni kwamba kuna mapungufu ambayo mimi kama kiongozi ambaye wakina mama katika nchi ya Burundi upande wa dawa toka zamani na istikama, lazima niseme, kwa sababu kwenye mtandao watu wajue makosa. Kullu ibnu adam khata wa khairul khata'ina tawabin, kila binadamu ni mwenye makosa na mwenye mkosa lizuri ni ule mwenye kutubia au kubadilika. Hayo ndiyo sababu inayosababisha hakuna kasi ya wakina mama. Yaani hata mtu ambaye amesoma hawezi akasema ngoja mimi nijitolee nikatoa hata mawaidha watu wanisikie. Yamebakia ni mawaidha ya chumbani na kutungana kidole.
Ameongea maneno machache sana, lakini ndani yake pia ni yenye faida. Hii ni Al Huda TV, tutakuja pia kuingia ndani zaidi, kwa sababu amesema kwamba kuna zile bursi ambazo zikija zinakaa chini ya meza, yani chini ya carpet, kiasi kwamba kina mama hawakwendi kwenye kwenda kusoma ili waje kusaidia Uislamu. Lakini mama, nyinyi mmefaulu aje?
Kwanza tuseme ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ambacho binadamu unachokitaka wewe, wa matashauna illa yasha Allahu rabbul alamina. Kwanza ni Allah, akisha juhudi za wazazi wetu, kwa sababu wazazi wetu walituhimiza na sisi tukawa na moyo, tukawa na nia, tukawa na imani na tukauendeleza Uislamu. Nafikiri mpaka sasa ukinitazama nimekuwa mtu mzima wa makamu, niko mama ambaye niko na wajukuu kwa sasa alhamdulillah, yani naenda katika miaka 50 huko inakuwa nimeifikiria toka ubinti mpaka dakika hii. Tumefaulu kwa ni Mungu ndo ametuchagua, kwa sababu Mungu ana waja wake na anaona nia zetu kwamba sisi tuna nia nzuri ya kutumikia Uislamu.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.